Yaani kwanza hiyo mganga yu wapi? Ili yani akamatwe leo.
Yaani tunapitiliza mpaka kwa mganga yani leo.
Yaani leo akamatwe leo mwizi. Alafu tumtishe.
Haiwezekani mtu anapotea tu tunamuona kwenye macho yetu.
Ile mbuzi yani.
Yaani kwa mganga tumefika hapo.
Hapo hapo mbele hapo. Unaona? Yaani jamani mwizi apigwe leo.
Ni leo.
Yaani mpaka tumkamate. Yaani haiwezekani hapa na mbuzi hawa. Alafu mbuzi wenyewe alikuwa
Odi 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 mganga odi.
odi mganga odi.
Odi odi mganga.
Hamuniwezi we, hamuniwezi.
Sasa
Haya ni mwenyewe ndio mwizi huyu jamaa.
Vijana karibuni, karibuni, karibuni vijana.
tumeshafika.
Oe, hawa ni mwenyewe mwizi.
Mmefika kwa mtaalamu. Tulieni sasa
Tuambie mwenyewe tu.
Vijana.
Mbuzi wetu tumeenda yaani kizembe kizembe anatuambie. Mtaalamu wetu.
Unasikia mganga?
Vijana najua shida zenu. Nimesikia. Wekeni mikono yenu hapo kwenye kioo. Asubiri kwanza nivae vitendea kazi.
Haya. Maana haiwezekani.
Haiwezekani mtu anapotea hivi hivi bana.
Mbuzi yetu yani kizembe yani.
Yaani leo tukimpata yule.
Atamuua. Leo.
Imbeni nyimbo hivi, Maimuna kaja na upepo.
Maimuna.
Imbeni, imbeni kwa sauti.
Maimuna, Maimuna kaja na upepo Maimuna.
Maimuna, Maimuna kaja na upepo. Maimuna, Maimuna.
Tulia kijana, tulia. Vijana shikeni kioo. Ili mtaalamu angalia matatizo yenu yalivyokuwa mabaya, mazuri, fresh.
Ndio.
Upepo.
Maimuna.
Kaja na upepo.
Maimuna.
Maimuna, Maimuna kaja na upepo Maimuna.
Maimuna.
Tunausikiliza, tunausikiliza.
Hebu toeni mkono hiyo. Tatizo nimeshaliona. Kijana ambaye ameweza kuiba mbuzi lakini hajafanikiwa kuondoka nayo. Kweli sio kweli?
Kweli.
Kweli.
Dawa ni moja. Mtu mwenyewe nishamuona. Hapa namuona vizuri kabisa.
Kwambie mwana, kwambie nani?
Tunataka tumuone.
Yaani ukimwona tu unajua leo kazi tuna.
Tena ni yeye huyo huyo.
Ndio huyo huyo.
Huyo huyo.
Kweli sio kweli?
Ni yeye, ni yeye.
Kweli yule mwenyewe.
Mganga, mimi nina swali.
Swali gani kijana, ongea.
Nikikuangalia hivi na kufananisha na yule mwiba mbuzi.
Unajua nini kijana? Yule jini yule ana nguvu nyingi sana. Kwa hiyo anaweza kuchukua sura ya binadamu yote na kuivaa yeye. Ili kesa muuzie binadamu mwingine.
Unawezaje kutuepusha na tatizo hilo?
Matatizo hilo linaweza kuisha. Ila sasa kuna masharti. Mnaweza kuzingatia?
Ndio tunaweza.
Tunaweza.
Vijana, ili tatizo hilo liishe, inabidi kuna masharti ya kuzingatia.
Masharti gani hayo?
Mnaweza kuzingatia masharti?
Ndio mganga tunaweza.
Sharti la kwanza. Vijana, kuna masharti matatu. Unaweza kuzingatia kijana?
Ndio.
Cha kwanza, Asumani, unatakiwa ulete sisimizi mzee. Alafu sasa unatakiwa ulete paka aliyovaa suti. Cha pili, ukafufue fuvu la mtu aliyofariki miaka 600.
Ya. Mbona masharti magumu mganga?
Eti tupunguze kidogo, tupunguze kidogo bwana.
Nyie msichezee kazi nyie, umesikia?
Atuichezee kazi yako, masharti magumu wewe unayaweza.
Tulia, niwaambie tulie vijana, acheni shobo, umesikia?
Ndio.
Shobo nini choka amwi kuna tuzingua sio?
Ngoja sasa nikwambie sasa. Subiri wapange.
Ehe.
Hamuniwezi. Hamuniwezi wewe, hamuniwezi.
Ndugu yangu mganga naona ananizingua simuelewi. Ama ni yule ambaye anaiba na nini mbuzi. Au ngoja nimuulize swali lingine. Wewe mganga.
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 Mganga wewe.
Mganga.
Oa oa.
Wapi?
Odi odi. Hayupo, hayupo, hayupo. Hayupo, amekimbia. Jamani kitambaa chenye
Kuba babake.
hiki hapa jamani. Amekimbia huyu hapa. Huyu ameenda huyu.
Wapi kumwangalia?
Ameenda kabisa. Kitambaa chenye hiki hapa mwanetu. Umeona?
Huyu mganga anataka kutuletea mazingo au sio?
Ameenda mganga, kitambaa hiki hapa.
Kwanza namfananisha kama yule mwiba mbuzi yule.
Ni yeye mwenyewe kabisa. Huyu.
Anatujua sisi ni nani, sisi ni nyinyi ninja ile.